Na Inspekta Jenerali wa Polisi Hilary Mutyambai amewaonya watumizi wa barabara dhidi ya kuvunja sheria za barabarani msimu huu wa Krismasi, akiahidi adhabu kali za kisheria kwa watakaopatikana. Mutyambai, atakayeandaa operesheni kali pamoja na mamlaka ya usalama barabarani NTSA, amesema kuwa idadi ya waliopoteza maisha yao barabarani mwaka huu ni watu 3,663. Hassan Mugambi anaarifu zaidi.
Huku taifa likijitosa katika ulingo wa shamra shamra za Krismasi, onyo kali imetolewa dhidi ya watumizi wa barabara nchini. Katika kikao na wanahabari kilichojumuisha maafisa wa mamlaka ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA, idara ya magereza na idara ya polisi, Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai amesema kuwa idadi kubwa ya waliopoteza maisha yao barabarani mwaka huu imesababishwa na mapuuza ya madereva.
Analysis of the causes of the crashes continue to point at common road traffic offenses such as drinking and driving, overloading, speeding.
Mkurugenzi mkuu wa NTSA George Njau akisema kuwa idadi hiyo pia imechangiwa na wanaotembea kwa miguu.
Also, we have noted lack of courtesy of all road users currently at the moment, and that is why you have seen a significant increment of pedestrian accidents and incidents that are occurring.
Kulingana na takwimu za NTSA, watu 3,663 wamepoteza maisha yao kwenye ajali za barabarani kuanzia Januari hadi Desemba 13 mwaka huu. Idadi hii ikiashiria ongezeko la asilimia 9.4 juu ya watu 2942 waliopoteza maisha yao mwaka mzima uliopita, kumaanisha kuwa watu 721 zaidi wamepoteza maisha yao barabarani mwaka huu na mwaka ungali kwisha. Idara ya magereza imetuma maafisa wake watakaofanya kazi pamoja na wale wa trafiki katika operesheni inayotarajiwa kufanyika barabarani kote nchini.
I've instructed 5,000 officers to operate as special police officers under the Inspector General.
I've also have a quite good number from the NTSA, will be more than you expect.
Mutyambai pia amewaonya wanaotishia usalama wa Wakenya msimu huu wa Krismasi kuwa watachukuliwa hatua kali za kisheria. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.